Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Education Plus Academy inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka mpya wa masomo 2022 kwa wanafunzi wa baby class, maandalizi, msingi pamoja na kidato cha kwanza.
Education Plus Academy ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali, inasomesha kwa lugha ya Kiingereza na yenye walimu wa kutosha na wenye sifa na umahiri katika ufundishaji.
Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na utumiaji wa laboratory na matumizi ya library. Shule inafundisha kompyuta na madrasa bure kwa wanafunzi watakaojiunga na shule hiyo. Shule ni ya kutwa na ina usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, chakula muda wote wakati wote wa masomo. Shule ipo katika mazingira mazuri na viwanja vya michezo. Shule ipo Chuini Ziwani, wilaya Magharibi A. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na siku za Jumamosi na Jumapili ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 9 za jioni. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao Chuini Ziwani au wasiliana nao kwa simu namba 0773848200 au 0773670757. Shime, mnakaribishwa. Wahi sasa, nafasi ni chache. Education Plus Academy, a journey toward excellence. Asanteni.
Card number 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Nje. Sio niweke nyuma.
13, 14, 15, 17, 22, 16.
Pia akiingia askari mwingine maalum kwa ajili ya zoezi pia maalum ambalo lipo hapo. Bila shaka huwezi kuamini, unaweza ukajiuliza ni askauti, lakini hapana. Bila shaka ni
Simama afande na saa 15, wapo tayari kwa kazi. Sawa.
makofi tafadhali jamani. Kwa kweli hao ni mafande.
Right hand, left hand. Mheshimiwa mgeni rasmi, paredi iliyoko mbele yako imeandaliwa rasmi kwa ajili yako, naomba ujakague paredi.
Makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi anakaribishwa kuja kukagua paredi na tamwomba pia afande atakuja kwa ajili ya kumchukua mgeni rasmi alafu na kumpitisha ile paredi ambayo ilikuwa ipo tamam.
Nisikia watu wa nyuma waoni kule kwa mko wengi sehemu moja. Mko wengi sehemu moja.
Bila shaka ukiangalia ni askari hao ambao kila mmoja amekamata bunduki kiasi kwamba wapo tayari kwa ajili ya uokozi, pia vile vile kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao pengine watakutwa na majanga kwa namna moja ama nyingine. Nikimwona mgeni rasmi tayari anaanza kupitishwa katika safu zile ambazo zilizokuwa zimepangwa tamam kabisa zaidi. Akipita mstari baada ya mstari kwa ajili ya kukagua gwaride ambalo lipo na paredi hiyo ambayo ipo. Bila shaka ni mambo moto kama haya. Mimi ni kunasihi ya kwamba kama bado hujafika pengine usisahau kuja haraka zaidi. Asante sana kabisa.
Akiwa anamtembeza taratibu mheshimiwa mgeni rasmi, na mwisho wa siku anamaliza kurekodi na kuangalia.
Asante mgeni rasmi.
Haya, makofi tafadhali jamani. Mwisho wa siku mgeni rasmi anarudi taratibu. Asante sana, asante sana. Anarudi katika sehemu yake kwa ajili ya kwenda kupumzika.
Parade the national anthem.
Haya, asante sana. Ni wimbo wa taifa huu unaofuata sasa hivi. Tunaomba tuinuke kwa ajili ya wimbo wa taifa. Naomba tuinuke.
Muda mchache niliyofika na kuona yale ambayo mmeandaa inadhihirisha wazi kazi kubwa mnayoifanya. Tumeona wanafunzi katika mambo mbalimbali walioyaonyesha, ile si kazi rahisi, si kazi rahisi. Kwa hiyo natoa pongezi zangu za dhati kwa niaba ya serikali kwenu, lakini pia kwa niaba ya serikali natoa pongezi kwenu kwa namna mnavyounga mkono juhudi za serikali katika sekta hii ya elimu nchini. Uwepo wa skuli hii katika wilaya yetu na namna matokeo ambayo mmeyataja wenyewe yanapatikana tangu pale mwaka 2018 mlipoanza kushiriki kwenye mitihani ya taifa, inadhihirisha wazi juhudi na bidii ambazo mko nazo katika kuwajenga watoto wetu kitaaluma. Tukio hili ni muhimu sana la watoto wetu, na ni muhimu kwa watoto, lakini muhimu pia kwa wazazi na walezi, kwa sababu sote kwa pamoja tumefika hapa kuona maendeleo ya watoto wetu, na nafikiri sote tuliokuwepo hapa tumeridhika, tumeona namna ya watoto walivyoonyesha uwezo wao, walivyoonyesha vipaji vyao. Yale yote hayaji tu kwa mtoto kukaa nyumbani. Ile ni kazi kubwa inayofanywa na walimu wetu. Naomba tuwapongeze walimu kwa bidii wanazozichukua. Nimefurahi sana kusikia kwamba mbali na skuli hii ambayo tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikitoa elimu ya maandalizi na msingi, lakini mwakani mwaka 2022 skuli hii sasa inakwenda kutoa na elimu ya sekondari. Jambo hili ni jema sana na linaongeza sifa katika wilaya yetu, kwa sababu sasa skuli za sekondari za private zinakwenda kuongezeka. Hii ina maana pana, ina maana pana kwa wilaya, ina maana pana kwa mkoa wetu, lakini ina maana pana kwa serikali, maana pia mnaenda kuongeza idadi ya skuli za sekondari katika nchi yetu. Hongereni sana. Nasaha zangu kwenu, mzidi kuongeza bidii. Ongezeni bidii ya kusomesha vijana wetu kwa uweledi zaidi. Lakini walimu, tunajua mnafanya kazi katika mazingira magumu. Kazi ya ualimu sio kazi rahisi sana kama tunavyofikiria. Basi licha ya hayo yote, muongeze bidii na mfanye kazi hii kwa uzalendo. Mjue kwamba kazi mnayoifanya mnatengeneza vijana ambao taifa linawategemea. Kwa hiyo mkiwa mnatoa taaluma kwa vijana hawa, mjue hapa mnatuandalia madaktari, mnatuandalia mainjinia wa baadaye, mnatuandalia walimu katika kada mbalimbali kuanzia maskulini, lakini mnaandaa walimu wa vyuo nyinyi, mnaandaa wataalamu wa fani zote.
Sasa hilo mlizingatie, na hilo mtalizingatia kwa kufanya kazi yenu kwa bidii, uweledi na uzalendo. Lakini jengine ambalo naomba sana mlizingatie, mfanye kazi hizi kwa kufata sheria, kanuni na miongozo ya wizara husika ambayo imekuwa ikitolewa kwenu mara kwa mara. Ni vizuri sana kuzingatia hii miongozo. Na kadiri mazingira na wakati kunakuja miongozo mbalimbali, basi ni vyema tukatii miongozo inayotolewa na serikali. Maana karibuni hapa kulitolewa miongozo ya serikali. Serikali inasema watoto wa msingi si ruhusa kuwekwa boarding, lakini wapo watu hawafati, wanafanya mambo hayo kwa siri. Maana yake nini? Ni kwenda kinyume na maagizo na miongozo inayotolewa. Serikali inaamua hivi, ama maamuzi yale ya serikali yamekuja kutokana na wimbi kubwa na tafiti zilizofanywa kwamba watoto wetu hata katika maeneo yale hawapo salama. Sasa ni vyema wakati huu ambapo pia watoto wetu hawa ambao tunawaandaa, watoto hawa wana ndoto kubwa. Hapa tunaweza kutoa maraisi, hapa tunaweza kutoa mawaziri na wale wakada nyingine ambazo nilizitaja awali. Hawa ndio wajenzi wa nchi yetu, lakini watoto hawa wanakabiliwa na wimbi kubwa na watu wanaowanyemelea, ambapo ndoto na dhamira za watoto wetu zinaweza kukatishwa. Sote tunajua kwamba kuna wimbi kubwa la udhalilishaji kwa watoto wetu. Sasa hiyo ndio maana serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali wakaamua kwamba watoto hawa wadogo si vyema wakawekwa boarding. Ni vyema waende skuli wasome kwa muda ambao skuli mnaweka utaratibu, wapate muda pia wa kurudi nyumbani, wazazi pia wawaangalie. Si kwamba hatuwaamini, tunajua skuli kuna matron, kuna waangalizi wengi wapo wanaangalia watoto, lakini bado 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 watoto hawako salama. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza, najua hapa hapana boarding, lakini tunakoelekea tunaweza tukaja na boarding, hususan sasa tunaenda kuanzisha skuli na niamini sekondari. Sasa tuhakikishe tunafata maelekezo, hilo ni la muhimu sana, maana tukienda kinyume basi tutakuwa hata ile dhamira ambayo serikali tumekuwa tukiwapongeza yenu ya kusaidiana na serikali katika kuinua sekta hii ya elimu itakuwa haifikiwi kama tutakuwa hatuendi sawa sawa. Ndugu viongozi, lakini pamoja na wazazi, walezi na walimu, kazi hii ya ualimu ni kazi ya wito, ni kazi ambayo malipo yake hata ukilipwa mshahara kiasi gani, basi hautoweza kuwa na thamani ya kile wewe unachokitoa kwa wanafunzi. Kazi hii ni ya kujitolea zaidi, kazi ya wito, na malipo ya kazi hii hupati hapa duniani, bila shaka utayapata kule ahera. Siku umemaliza muda wako hapa duniani, basi tegemea kama utakuwa ni mwalimu uliyezalisha watu wengi, uliyejikita katika uweledi na maadili, basi utakuwa na heshima ukistaafu na hata ukifa wewe utapata heshima kote. Kwa hiyo tukumbuke hilo walimu, tukumbuke kwamba wazazi wanatutegemea. Watoto wetu siku hizi muda mwingi wanaotumia skuli kuliko nyumbani. Kwa hiyo muda wote watoto wanapokuwepo skuli, wazazi wanakuwa hawana wasiwasi, wanajua wapo katika mikono salama. Kwa hiyo matumaini ya wazazi haya basi yaendelee kuwepo kwenu. Fanyeni kazi hii ya wito kwa imani na kwa uzalendo na kwa moyo wa kujitoa kweli kweli, ili siku ya mwisho muweze kupata malipo yaliyo mema kwa Mwenyezi Mungu. Wazazi na walezi, tunapopata muda wa kukutana nanyi, Bila kutoa maombi kwenu ya shida na kadhia zinazowakabili watoto wetu, tunakuwa hatutendi kama viongozi, bado hatujatenda haki. Niligusia kidogo wimbi la vitendo vya udhalilishaji. Niwaombe sana wazazi na walezi, tuungane na serikali yetu ya awamu ya 8, tuungane na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mwenye dhamira ya dhati ya kutokomeza vitendo vya udhalilishaji. Ni ukweli usiofichika kwamba vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto wetu wa kike na wa kiume vimekuwa vikiongezeka. Tuna wajibu kama wazazi kusimama imara katika kupiga vita vitendo hivi, na tusimame imara kwanza, tusifiche. Tuna changamoto inayotukabili, wazazi wengi wamekuwa wakificha matukio haya, na kwa sababu vitendo hivi mara nyingi sana vinafanywa na watu wetu wa karibu. Vile vya kukamatwa huko njiani si vingi kama kesi tulizonazo za ndani ya nyumba. Baba wa kambo, sasa hivi ziko za baba wazazi, mjomba, sijui nani anaipita tu namkaribisha ndani mwako. Sasa tuwe makini sana wazazi na watoto wetu, tuwe walinzi wa watoto wetu mahali popote pale, muda wote tuwalinde watoto wetu, ili ndoto na vipaji walivyonavyo watoto wetu hawa. Tumewaona leo watoto wameonyesha vipaji vya hali ya juu na bado mtaviona tena. Kwa mujibu wa ratiba mtaona namna watoto wetu walivyopikwa wakawiva, na msiondoke ili muone, maana ratiba inaendelea. Kuna michezo mingi, kuna speech watatoa, kuna drama huko, kuna vitu vingi baadaye vinaendelea kwa mujibu wa ratiba hapa. Kuna ngoma, hivi vyote ni vipaji. Sasa vipaji hivi kama ndoto za watoto wetu, sisi wazazi ndio wenye wajibu wa kuhakikisha watoto wanafikia malengo yao. Sasa tushirikiane na serikali kutoa taarifa, lakini pale vitendo hivi vinapobainika tuwe mstari wa mbele kutoa ushahidi. Kesi nyingi zinakufa mahakamani, zinafutwa kwa sababu wahusika hawendi kutoa ushahidi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameamua kuanzisha mahakama maalum ili kuona tu kesi za namna hii zinakwenda kwa kasi. Lengo watu wachukuliwe hatua ili vitendo hivi vikome kabisa katika nchi yetu. Lakini sasa sisi wazazi na walezi hatuendi kutoa mahakamani ushahidi, na bila ushahidi watuhumiwa hawa hawawezi kukutwa na hatia. Mwisho wa siku kesi zinafutwa. Sasa niwaombe sana, tuna wajibu wa kuunga mkono jitihada hizi. Jengine katika hili hili la udhalilishaji, nitoe tahadhari wazazi. Tumekuwa na shida kubwa sasa hivi sisi viongozi. Mara baada ya kubadilishwa sheria na sasa hakuna mtuhumiwa yoyote kutoka ndani, kumekuwa na wimbi kubwa la watu kusingiziana matukio haya. Sasa jamani, niwaombe sana ndugu wananchi, Mungu anatuona na tutaenda kuulizwa kwa matendo yetu. Dhamira ya serikali ni njema kuondosha dhamana. Sasa sisi tusitumie kwamba fulani sipatani naye basi acha nimbambikizie kanifanyia hivi. Na uhakika akienda kituoni atakaa huyo na mahakamani mpaka aje akutwe hana hatia, ni muda mrefu wewe umeshamkomesha. Sasa tumegundua kuwepo kwa tabia hizo, na kwa kweli sio tabia njema, hususan kwa sisi watu wastaarabu, watu wenye imani zetu. Si vyema, tumuogope Mwenyezi Mungu. Tushirikiane na serikali ikiwa na nia njema katika swala hili. Nisiwachoshe kwa maneno mengi, lakini nitoe wito kwenu wazazi. Wenzetu hawa walimu wanafanya kazi kubwa na wenye shule. Basi sisi wazazi isiwe tunakuja hapa shuleni wakati wa graduation.
Tujenge tabia ya kufuatilia nyenendo za wanafunzi hapa shuleni mara kwa mara bila kuitwa. Uje ufuatilie, uone watoto wako wanaendelea vipi. Tuwe karibu na walimu hawa, maana tukiwa karibu na hawa walimu hapa ndio tutaongeza ari yao na kasi. Lakini wazazi wengi tumekuwa na tabia kama vile watoto wakisha kwenda shule tumewatelekeza. Lakini wengine shule hizi zinalipiwa, ulipe ada ili mambo yaende. Walimu wanaosomesha hapa wapate ari, lazima wapate mishahara. Mishahara yao inatoka kwetu sisi wazazi na walezi ambao tuna wanafunzi hapa. Sasa kuna baadhi yenu kulipa ada ni shida na haipendezi, kwamba wakati wa mitihani mtoto anajisikia vibaya mwanafunzi. Ingawa tunawaambia wa private mara nyingi wasifukuze wanafunzi wakati wa mitihani. Mwanafunzi ana haki ya kufanya mtihani. Habari za malipo na nini mtajuana. Lakini tunajua na tunazo taarifa wanafanya. Na wanafanya sio kwa kupenda, wanafanya kwa sababu mwisho wa siku walimu hao wanawadai mishahara, na wasipowalipa walimu wanaweza wakagoma, mambo yakawa hayaendi. Sasa isifike huko. Niwaombe sana wazazi wenzangu, tuwe na sisi tuwajibike kwa kulipa ada. Maana kama uwezo wa ada huna, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa elimu hii bure na shule tunazo nyingi, basi tuzitumie hizo. Lakini ukisha kumleta mtoto wako katika maeneo kama haya, basi mzazi unawajibika moja kwa moja kulipa ada. Lakini pia tuna wajibu wa kuwahimiza watoto wetu wanaporudi nyumbani, kuangalia watoto hawana homework. Kama wanazo kashafanya, na wewe mfuatilie, iangalie. Haipendezi mtoto anapewa homework anakuja huku kakosa, kule nyumbani anaishi na nani? Ana madada zake wanasoma mbele, pengine wewe mzazi huna muda, lakini wapo wengine wa kuangalia ile homework vizuri. Haipendezi mtoto kukosa homework, maanake ukisha kupewa homework maanake ukaifanye vizuri. Bora classwork utasema pengine hapa kateleza hajajua, lakini homework anakosa pia. Sasa wazazi tushiriki katika kuwasaidia watoto wetu pale wanapopewa kazi za nyumbani, na sisi ni wajibu wetu kuwasaidia watoto hao wafanye kazi zao vizuri. Mwisho, naomba nitoe nasaha zangu kwa wanafunzi nyote, na niwapongeze sana wanafunzi. Nawapongeza wanafunzi na walimu, naomba tuwapongeze wanafunzi. Kwa hakika wanafunzi wetu wapo vizuri. Wale ambao wamekuja kufanya michezo yao mbalimbali wamedhihirisha uwezo wao, na uwezo ule hauji kama kichwani huna akili iliyotimamu, akili nzuri. Ndio maana vipaji vile watoto wakaweza kuvionyesha. Kwa hiyo nawapongeza sana watoto, lakini nawapongeza wahitimu wote wale wa standard 6 ambao watakwenda kuanza form 1.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.